Toa taarifa na ufafanuzi pamoja na kuheshimu.
Sasa ngoja tuiweke vizuri. Ufafanuzi utapata nafasi ya wewe kuchangia, ila kama unatoa taarifa unaruhusiwa kuitoa sasa.
Natoa taarifa. Natoa taarifa. Natoa taarifa. Natoa taarifa pamoja na maoni haya yanayotolewa na waheshimiwa wabunge kuanzia mtoa hoja pamoja na injinia, ambayo yanalenga kusimamia rasilimali fedha za walipa kodi na value for money. Naomba tu kutoa taarifa kwamba si kweli kwamba jambo hili halina tija yeyote. PPRA pamoja na bodi ya wahandisi waliishauri serikali kuendelea kulifanyia maboresho, na hicho ndicho tulichofanya hata kwenye sheria ya Mheshimiwa Spika tuliyoipitisha. Na niwakumbushe waheshimiwa wabunge, utaratibu huu wa force account unatusaidia kujengea uwezo wananchi wetu kule majimboni. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kutumia wakandarasi hata kwenye shughuli zinazotokea kwenye grassroots unawafanya wananchi wetu wa kawaida wakose kazi. Utaona tulivyotumia force account kwenye fedha zile takriban trilioni 1, tuliweza kutengeneza mgawanyo wa fedha ziende kwenye kila wilaya. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kutumia wakandarasi, kuna baadhi ya maeneo huwa inaweza ikatokea mkoa mzima wakandarasi wanaofanya shughuli hata za kujenga vyoo, hata za kujenga madarasa wanatoka mikoa mingine.
Haya.
Ni lini utajenga nguvu ya kazi?
Sawa, Mheshimiwa.
Na sasa hivi tumeshasomesha vijana karibu kila kata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuboresha na kusimamia mapungufu,
Asante sana.
Taarifa, Mheshimiwa.
lakini tutaendelea kuwatumia pia mafundi kujenga majengo yanayopatikana katika maeneo kule wanakoishi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Sasa naona Mheshimiwa Tabasamu, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwa anatoa taarifa, kwa hiyo taarifa haiwezi kuwa juu ya taarifa nyingine, lakini muda wako Mheshimiwa Suma na ulinda. Taarifa ya LAC ukurasa wa 38 mpaka 39 unaonesha changamoto za matumizi ya force account, na huku mbele umeeleza kuhusu maazimio wanapendekeza nini kwa bunge. Kwa tunaweza kupitia hayo maeneo alafu tuone nini tunataka kufanya, kwa sababu ni kweli kwa upande mmoja kama alivyosema mchangiaji inafanya vizuri, kwa upande mwingine kuna changamoto, na hizi changamoto si kwamba ni ndogo, ndio maana zinasemwa ili zifanyiwe kazi, lakini hakuna namna itaonekana huu mfumo uko vizuri kwa sababu tu maeneo yetu yale kuna watu wanaguswa. Hapana, tunataka tija kwenye matumizi ya huu mfumo, na nadhani ndicho ambacho kamati inajaribu kusema kwenye hii taarifa yake. Kwa hiyo tupitie hayo maeneo ambayo taarifa ya kamati imeyasema ili tuweze na sisi kujielekeza vizuri kwenye yale mapendekezo yetu kwa serikali. Kwa kweli, kwa sababu maeneo mengine inajengwa shule, mwalimu mkuu sijui ama mkuu wa shule ndio msimamizi. Sasa ule sio mtaalamu, sio. Kwa hiyo mazingira kama hayo kidogo ni changamoto kubwa, kwa sababu hata yeye ukisema unataka kumwajibisha, unamwajibisha vipi? Yeye sio mtaalamu wa hilo jambo, yeye kazi yake ni kufundisha, lakini umempa kazi ya ziada. Kwa hiyo kidogo inakuja hiyo changamoto kwa sura hiyo. Kwa hiyo katika yale maboresho itazamwe kwa sura hiyo pana anayochangia Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Suma Fyandomo, malizia mchango wako, kwa maana kwamba muda wako ulikuwa umelindwa. Kwa hiyo endelea kwenye hoja yako nyingine. Asante.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, ilitosha kabisa ile niambie kwamba mnafanya maboresho. Sasa kwa sababu umejazia kitu kingine kakaangu mheshimiwa, basi naomba nikwambie, unajua vifaa, mfano vifaa vya bomba, inatakiwa kama ni koki ile ya bomba inunuliwe kifaa cha PEX. Sasa hawa watu wakituma kwenye force account kwenda kununua vifaa vya bomba, wananunua loko kabisa, kiasi kwamba mabomba yale maji yanaanza kumwagika ovyo ovyo, mipira inapasuka na kila kitu. Ndio maana ya msisitizo kwamba kwa sababu mmesema maboresho, boresheni kwa uhakika, kwa uhalisia. Na hili swala Mheshimiwa Spika lichukuliwe kwa uharaka sana na kwa umakini. Lichukuliwe kwa uharaka kwa sababu kama ni maboresho watuambie ni lini ukomo wake wa maboresho, kwamba kufika kipindi fulani tutakuwa tumeshakamilisha maboresho, kila kitu.
Kwa sawa. Mheshimiwa Spika, kuna upande wa madeni ambayo wanadai wazabuni. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana na inatia uchungu sana. Kuna wazabuni ambao walisupply vifaa vya ujenzi ama makandarasi kwa miaka mingi, wengine miaka 10, 5, 15, fedha zao mpaka sasa hawajalipwa. Mheshimiwa Spika, ukimuuliza mkurugenzi kwa nini unadaiwa mpaka bilioni 4 na wazabuni ama pamoja na makandarasi hapo, inakuwa ni tatizo ni nini? Kwani usimlipe fedha zake na ni muda mrefu umepita? Anakujibu kirahisi kabisa, anasema mimi nilikuwa sipo kipindi hicho. Sasa kama ulikuwa haupo kipindi hicho, wanavyokabidhiana ofisi wanakabidhianaje? Yaani kwamba hawakai wakakabidhiana haya madeni wanadai hawa, haya wanadai hawa, haya wanadai huyu, alafu ndipo ofisi, si tu madeni, kwa utaratibu mzima wa kila kitu kilichoko pale. Lakini ni kama sasa kukabidhiana kwao, akifika mkurugenzi mwingine anakwambia oh, hii ndio ofisi, karibu ofisi, kwa heri, naondoka. Mheshimiwa Spika, haya madeni hawa wazabuni wa taifa letu la Tanzania wanaendelea kuwa masikini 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 mpaka kwa sababu fedha zao wanakuwa hawalipi. Alafu mkurugenzi anakujibu swali lingine ukimuuliza, ehe, kwa nini nimefikia hapa bilioni 5 3 ngapi? Anasema unajua hapa mheshimiwa mjumbe, mheshimiwa mbunge, mimi hapa upande wa hizi fedha bilioni 3 kama halmashauri natakiwa nilipe bilioni 2 ama bilioni 1, bilioni 2 inatakiwa ilipe serikali ama wizara husika. Huyu mkandarasi au mzabuni anajua wapi pa kuingilia wizarani au kwa huko kwenye ofisi anakosema kwamba wafuate kwenye serikali, atafuata wapi? Ninaomba tuokoe maisha ya wazabuni na wakandarasi, kwa sababu fedha hizo wanakuwa wamekopa fedha hizo, mwisho wa siku wanauziwa nyumba zao, wanakuwa hawajui wataishi vipi, hela za kwenda kupanga hawana, wanabaki wanapigwa stroke, wanabaki wana pressure, wanabaki wanaishia, mwisho wake inakuwa ni kifo. Mheshimiwa Spika, tuwanyanyue hawa wakandarasi wa taifa la Tanzania, lakini tuwanyanyue hawa wazabuni masupplier. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Haya, asante sana.
Ninaunga mkono hoja kwa 100%, lakini naomba watende kazi hasa.